Tupo na msemaji wa Alikiba. Wakati tunafanya na interview pale, umesikia Alikiba amempitisha kabisa kuwa msemaji wa Alikiba, na leo pia amefungua kwenye hii Samakiba Foundation wakati tuna Alikiba anajiandaa kuzungumza na waandishi wa habari. Na moja kati ya kitu ambacho Alikiba pia amekisifia kutoka kwa Jimmy Kindoki na huyu mshikaji mwenzie ni huu utamaduni wa mavazi ambao wamevaa leo. Ni utamaduni kabisa ambao tuko nao Tanzania. Unaona ubunifu wake, kuna machanuo, umeona kuna hii fimbo pia ina chanuo, kuna hii ngozi na kuna kama haya manyoya. Kwanza mzee wangu, ili vazi leo la wapi babu?
Hili vazi linaitwa chana. Umeelewa? Najua Watanzania wengi wamezoea wakikuona kwenye mazingira kama haya, upo kwenye mkutano mkubwa kama huu, wanatamani kuona suti, umeelewa, tai na nini, lakini sisi tunachokifanya ni kuwarudisha na kuwakumbusha tamaduni zetu, umeelewa, wapi tulipotoka na wapi tulipo na wapi tunaelekea. Kwa hiyo hili vazi linaitwa chana na ndio maana unaona lina chanuo. Tunaamini mtu anapochana nywele anataka kwanza kutengeneza usmart ili aweze kuonekana nadhifu, lakini pia anaondoa baadhi ya takataka zilizokuwepo na nywele kuziweka sawa. Hii maana yake ni kwamba na sisi tunachana vile vitu ambavyo tunahisi haviko sawa, umeelewa, kwa ajili ya kunyoosha mambo yetu yaende kwenye mstari, jamii yetu inyooke. Na ndio maana unaona hata Alikiba ameweza kulipenda vazi hili, ni kwa sababu ni vazi kwanza linasimama kwenye utamaduni wetu, lakini vile vile linasimama kwenye kuelewa misingi ile ambayo inampasa mtu aifanye kama Mtanzania. Na Ali siku zote amekuwa ni mtu ambaye anasema ukweli, anazungumza ukweli, sio mnafiki. Kwa hiyo maana yake kama yeye sio mnafiki, maana yake ukizingua anakuchana, si ndio? Kwa hiyo sasa na sisi tukasema basi kama ni hivyo tuje na vazi linaitwa chana.
Nani amebuni na utaendelea kuvaa siku zote kwa sababu tu ya siku ya leo kama tukio ya Samakiba Foundation?
Ili kwa sababu tupo kwenye campaign na hili ndio vazi ambalo designer wangu Makeke amenishauri kwamba tulitumie. Basi hii itakuwa ni vazi rasmi kwa ajili ya kuhamasisha watu waweze kushiriki nasi kwenye kampeni yetu ya Nifuate ya mwaka huu 2023 yenye kauli mbiu kwamba upendo wa zambarau, cheza, imba na mtoto njiti. Kwa hiyo maana yake ili itakuwa ni vazi rasmi kwa ajili ya kutengeneza hamasa kuelekea sasa kwenye kilele ile tarehe 17 Juni, watu wanapoenda kupepetuana pale kwenye uwanja wa Azam Complex.
Tuzungumzie cheo ambacho amekupa kuwa msemaji wa Alikiba moja kwa moja. Ulikuwa unaniambiaga mimi nikajua matani, leo pia tumezungumza, amepitisha hii. Kwanza umeipokeaje kuwa msemaji wa Alikiba?
Kaka, imenichukua takribani miaka 6 mpaka mimi kupata hiyo nafasi. Alikiba mimi kwanza, ukiacha mambo mengine yote, mimi ni fans wake. Mimi ndio mwanamuziki pekee ambaye ukichukua simu yangu ukiweka nyimbo ya kwanza mpaka ya mwisho, ukiacha zile za nje ya nchi, za hapa Tanzania, utakutana na playlist ya kwake tu. Huwa nasikiliza ngoma yake kuanzia mwanzo hadi mwisho na hajawahi kuwa na ngoma mbaya kwangu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nimekuwa die hard fan kwake. Lakini vile vile amenifanyia vetting kwa muda mrefu. Haikuwa rahisi mtu asije akafikiria kwamba kaamua tu, no. Kachunguza kweli huyu ana ile misingi na falsafa zangu, kwa sababu wale yeye hataki masuala yetu unaenda kwake ili uwe maarufu. Biashara yeye hataki. Umeelewa? Fanya kazi yako ambayo mmekubaliana. Kama unapiga picha, piga picha. Sio tena unataka kupiga picha hapo hapo ndio atakuwa maarufu, biashara hiyo yeye hataki. Kwa hiyo so far amenichunguza, ameona huyu bwana tunaweza tukaenda naye. Kwa hiyo na mimi namshukuru kwa hiki ambacho amenipa, ni kikubwa sana, ni heshima kubwa. Wapo watu ambao wamefanya kwa kujitolea kwa muda mrefu, wakijinasibu kwamba wapo kwenye hizi nafasi, lakini kiuhalisia hawakuwepo. Aliyekuwepo ndio huyu amekuwa introduced today na wewe umemsikia mwenyewe. Kwa mimi nitaendelea kuyasema yale mazuri yote ambayo yanapaswa kusikika kwa jamii. Alikiba amefanya nini, Alikiba anahitaji nini, Alikiba ametoa ngoma, kusapoti zile kazi zake na shughuli zake. Maisha yake binafsi hayatuhusu sisi, tunaangalia Alikiba as a musician.
So labda kuna wale labda ambao umetaja machawa, watu ambao labda tuseme wanachua kama wanaropoka kuhusiana na maisha, labda kama Alikiba akiwa ana trend kwa story fulani, wewe una lipi la kuambia kama ndo msemaji sasa, mtoa taarifa zaidi za Alikiba?
Kwanza taarifa rasmi inatolewa na yeye mwenyewe, lakini kama yeye atakuwa na majukumu mengine itatolewa na taasisi, ambapo kwenye hiyo taasisi ndio sisi tupo. Sasa huyo mwingine akiamua kujisemea anakuwa akasema yeye tu kwa mapenzi yake, kwa sababu Ali ana mashabiki wengi. Wapo ambao wanaweza kumnenea mazuri, hatuwezi kumkataza. Lakini kama tu unataka kuzungumza ili upate umaarufu, nafasi hiyo huwezi kupata. Sisi tunaangalia mtu ambaye ana weledi, mtu ambaye anajua nini thamani ya Ali na brand yake, na hatupo tayari kuona mtu yoyote anataka kujinufaisha au kumchafua Ali wakati sisi tupo. Kwa hiyo iko kitu hatutakubaliana nacho, waende wakawasemee wao wengine ambao wanapenda wakisemewa wa trend. Sisi tunataka kazi yetu ndio itutambulishe.
Vile vitu tunavyovifanya vyenye kutukutanisha na jamii ndivyo vitupeleke mbele zaidi kuliko mambo mengine yoyote. Kwa hiyo tutasimama kwenye weledi, tutaangalia. Mimi najua Ali anapenda nini. Kwa muda mrefu nimemchunguza, nimekaa naye karibu, najua vitu gani hapendi na ameshaniambia. Kwa hiyo na mimi nitastiki kwenye yale mawazo yake. Hao wengine sasa tunawapiga marufuku waache, kwa sababu nyinyi mtakuwa mnasema kwa mamlaka yapi? Wow.
Nisikuchoshe kwa kumalizia Jimmy Kindoki. Tuna show na Alikiba Mei 20, show ya Loki East Africa TV na East Africa Radio. Ataperform jukwaa moja na Ayra Starr kwa mara ya kwanza ambaye anakuja nchini Tanzania. Tungependa kusikia note kama msemaji wa Alikiba kuelekea kwenye hiyo show.
Kwanza hiyo ni show ambayo kwanza Alikiba ana jambo dogo. Umeelewa eh? Alikiba hajawahi kuwa na jambo dogo. Amewahi kufanya shows nyingi sana, na kwenye shows zake hakuna mtu ambaye ataingia alafu akae kuanzia mwanzo hadi mwisho asiimbe. Mara nyingi Alikiba anakuwa anaimbisha watu kwa sababu nyimbo zake nyingi zinastiki kwenye mind za watu, kwa sababu anatuimbia sisi wa Tanzania na watu wengine. So itakuwa ni show kubwa, show nzuri, wa Tanzania wanapaswa kuja, na ikiwezekana nadhani kwenye miongoni mwa nyimbo zake atakazoimba, basi nadhani kwenye hili vazi la chana atakuwepo mimi pale kama msemaji, atakuwepo mlinzi wangu, sawa bwana, alafu na yeye Ali avae vazi la chana ili tuoneshe kwamba dunia kuna mtu anaitwa Alikiba anasapoti maisha halisi ya Mtanzania na utamaduni wake na Mwafrika kwa ujumla. Kwa hiyo niseme itakuwa show nzuri, Watanzania tunawakaribisha. Hatujawahi kuwa na jambo dogo sisi. Nyimbo zetu zote nzuri, tuna nyimbo gani mbaya? Hatuna nyimbo mbaya. Music, yani ule mziki mzuri wote unaopata kwa nani? Kwa King. Hatuimbi kwa ajili ya trending, hatuimbi kwa ajili ya chochote. Tunaimba kwa ajili ya Watanzania wanahitaji chakula cha ubongo. Kwa hiyo sisi kazi yetu inakuwa ni hiyo tu. Mambo mengine tunawachia wengine.
Basi kila la heri kwa majukumu yako mapya ndugu msemaji.
Nashukuru sana.